ODM. Assalamu alaikum. ODM. Tuko tayari, mnasema hivi ODM. ODM. Asanteni sana. Mimi naitwa Eve Obara, nimetoka constituency inaitwa Kabondo Kasipul constituency, na hiyo constituency iko Homa Bay County. Governor wangu ni Governor Gladys Wanga, na yeye ndiyo national chairman wa ODM. Tumekuja hapa tusherekee na nyinyi kwa birthday ya ODM ya 20 years kabisa kabisa. Sasa party leader wetu anaitwa nani? Nani? Raila Amolo Odinga. Party leader ni nani? Raila.
Karibu.
Cheza na mimi, cheza na mimi. Vijana fire! Vijana noma! Wamama hai! Happy birthday ODM. DJ asante. Mimi nimetoka Busia. Wangapi wanajua Busia? Kule kwa mpaka ya Uganda na Kenya. Nimekuja kuangalia hapa ma Gen Z. Gen Z. Asanteni, asanteni. Yule ambaye mnashangilia bado atakuja waongeleshe pia. Tukuwe na adabu kiasi, si ndio? Tuone wangapi wanasema happy birthday ODM. Tumefanya kukuja hapa tusherehekee na nyinyi na tuhakikishe kwamba ile heshima tunawacha nyuma, ile heshima tunampatia Baba Raila Amolo Odinga, ni kuhakikisha kwamba chama kinasimama. Nikisema ODM semeni tuko tayari. ODM! ODM! Na tuhakikishe kwamba governor ni ODM. Tuhakikishe kwamba senator ni OD, women rep ni OD, MP ni OD, mpaka MCA. Kwa hivyo chama kikuu kama hiki tusifanye mistake ya kuleta madoadoa katika chama chetu. Tuhakikishe ya kwamba hata baba mahali yuko akiangalia nyuma anafurahia matunda ya devolution. Devolution imefanya hapa Wajir kila mtu anapata kitambulisho bila ubaguzi. Ukweli uongo? Kuna yule anasumbuliwa? Mnapata kitambulisho, si ndio? Kwa hivyo devolution ni mtoto pia wa baba. Tuko hapa kwa sababu yule mtu ako Busia na yule mtu ako Wajir, hakuna ubaguzi. Kama kungekuwa na ubaguzi hapa hata singekuja leo, si ndio? Mimi nitarudi Busia niseme ODM iko wapi? Iko wapi? Nawapenda sana.
Asante sana Mheshimiwa Catherine. Sasa hivi ningeomba wale waheshimiwa ambao nitawataja wakuje hapa mbele kwa sababu ya wakati kuyoyoma. Tafadhali Mheshimiwa Mandera East, Hussein Weytan, tafadhali karibu. Mheshimiwa Fatuma Jehow, please come near. Mheshimiwa Omar Mwinyi, Tafadhali karibu na uwe tayari hapa kuzungumza na wananchi. Mheshimiwa Mishi Mboko, karibia hapa tafadhali, na Mheshimiwa Badi Twalib, tafadhali karibieni huku. Please come join us here. Mheshimiwa Hussein Weytan, 1 minute please.
Asante sana. Asalamu alaikum. Salamu alaikum watu wa Wajir. Unajua hii ni chama pekee ambaye imefikia 20 years. Hizi machama zingine si unajua inakufa na mwaka 2, miaka 3, miaka 4. Hii lakini hii chama inaitwa chama ya dawa. Chama ya nini? Chama ya dawa. Kwa sababu chungwa vile unaijua chungwa ni dawa, si unajua? Si iko na vitamin C. Chungwa iko na vitamin C. Kwa hivyo vitamin C ukitaka unakuja ODM. Si unajua hivyo? Umechukua salamu ya Mandera. Salamu ya Mandera. Salamu ya Mandera nimeleta kutoka watu wetu wa Mandera. Tumeleta salamu ya constituencies 6 wa Mandera. Kwa hivyo sisi wote tuko kwa ODM. Baba ndio unajua Baba Raila Amolo Odinga, he is the father of democracy. He is the father of the constituency. I mean, he is the father of devolution. He is the father of the Constitution of the Republic of Kenya 2010. Unaijua hivyo? Kwa hivyo baba amefanya kazi mingi, baba alipata shida mingi kupigania mambo ya demokrasi, na sasa tuko kwa hii raha, tuko kwa demokrasia kwa sababu ya Raila Baba Amolo Odinga. Asanteni sana, asanteni sana kuwa kwa ODM all the time. Uko kwa ODM? Harambee! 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 Asanteni sana.
Aya, DJ.
Vijana oye! Kina mama mupo? Na kina baba je? Mimi nataka kuwapatia salamu kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti ambayo watu wa Wajir wako wengi. Hata kule kwangu Likoni constituency tuko nao watu wengi sana, na ni watu ambao wanaamini chama cha chungwa, chama ambacho kinaongozwa na shujaa Baba Raila Amolo Odinga. Hebu tumpatie mikono yake, maua yake Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi jamani, watu wa Wajir, Baba Raila Amolo Odinga. Haya, Jeo nimeona sifa yake sana hapa. Haya vijana oye! Vijana oye! Nimeona Mama Jeo ako na prezo ya kisawa sawa. Asante sana vijana. Nataka niseme tutamshukuru baba kwa mambo ya devolution. Devolution imesaidia North Eastern nzima, imesaidia Wajir. Sasa hivi tuko na gavana pale, gavana ambaye ameleta miradi chokochoko katika Wajir County, na ni kwa sababu ya chama cha chungwa kikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga kuleta devolution. Zamani Wajir ilikuwa neglected, ilikuwa marginalized, ilikuwa hakuna barabara, ilikuwa hakuna hospitali nzuri, ilikuwa hakuna education nzuri, lakini baba alipigana vita. Ilikuwa safari ndefu sana ya kuleta mageuzi, na leo tuko hapa kusherehekea mageuzi ya kuleta ugatuzi, mageuzi ya kuwa na freedom of expression, freedom of association, mageuzi ya kutuleta pamoja kama Wakenya. Hata juzi baba alipoona kutakuwa na fujo, alisema tuungane tukomboe taifa la Kenya. Kwa hivyo nataka niseme Tunafurahia kuwa katika chama cha chungwa, chama cha kuunganisha Wakenya wote, chama kikubwa, chama ambacho kimesema Kenya kwanza, mambo mengine baadaye. Na ndio sababu baba alisema tulete amani katika taifa la Kenya kwa kuunganisha viongozi. Kwa hivyo mimi nasema baba ni kiongozi wa busara. Baba lazima tumuheshimu na tuweke structure za nyumba yetu ya ODM.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu. Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa wa Changamwe, karibisha.